Cha Wakorintho wa pili mlango wa 6, hii ni sehemu ya 3. Kichwa cha somo la leo kinasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Tumekwisha somewa sehemu ya 3 ya kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 tunaosoma leo. Tumeshasomewa sehemu ya 3 inaanzia mstari wa 11 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 18. Kwa hiyo tutakuwa na mistari kama 8 hivi. Mistari kama 8 ni mingi kwa sababu kuna ujumbe mzito humo ndani. Dhima kuu, ujumbe mkubwa ambao Mungu anatupa hiki kipande cha maandiko. Anataka nini? Haya maandiko yoyote yale kwenye Biblia yameandikwa ili kusudi kututengeneza. Kwa sehemu kubwa kufanya kazi tuwapo hapa duniani. Mungu anaweza akatuambia siku nyingine labda asema uvumilivu. Siku nyingine anaweza kuambia ustahimilivu. Siku nyingine anaweza akatufundisha upendo, siku nyingine anaweza akatufundisha kumtumainia nani, lakini leo ameweka uzito katika kujitenga na vitu vinavyoweza kutuambukiza uovu. Nani kwa pamoja na mimi?
Amina.
Hiyo katika wahubiri wa nini ni somo hasa katika jamii ya Wabaptisti. Wabaptisti ni watu wanajulikana. Kila dini inajulikana kwa vitu vyake. Mabaptisti wa kweli, sio sijui wale wa Tanzania kiasi gani, lakini asili ya Baptisti ni mtu wa maandiko. Anaweza siimbe vizuri sana, hajali. Anaweza asiwe na majengo mazuri sana, na mara nyingi hawanaga majengo, hawajali. Na Biblia sidhani kama Yesu alikuwa na majengo mazuri. Lakini alikuwa ni mtu wa neno. Mabaptisti unaweza kulinganisha na Mariamu au Mary katika wale maumbu wawili, dada zake Lazaro kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10. Yule aliyekaa miguuni pa Yesu, Mariamu yule akakaa akasikiliza ujumbe, akaacha vitu vingine. Yaani inawezekana hata Yesu aliondoka bila hata kula hata kunywa chai. Lakini yeye alikuwa anapambana na kumsikiliza ujumbe wake. Naweza akasema huyu ndiye ninayemtaka. Au hiyo chai mnaweza mkanipa msinipe, lakini maadamu cha maana kabisa ni hiki, ni kusikiliza maneno yangu na kuyashika na kuyatenda.
Amina.
Hiyo ndio asili ya Mabaptisti.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tulishahubiri mlango wa 6 sehemu mbili za kwanza. Sehemu ya kwanza ilikuwa mistari mitatu ya kwanza, tuliona ujumbe uliokuwa unaongelea sana sana tusipunguke, anasema tutumie neno gani? Mistari mitatu ya kwanza pale. Alitumia neno tusipokee neema ya Mungu bure. Yaani Mungu anakupa neema, neno lake ni neno. Wakati mwingine kuna watu walikufa kwa ajili ya ile neno. Hata Kristo mwenyewe hakubaki salama katika mwili. Of course ilikuwa sehemu ya mapenzi yake au mpango wake wa ukombozi, lakini haikustahili sana. Akina Yohana Mbatizaji walikatwa na shingo wakauawa na nini ili kusudi tupate hili neno, tupate huu wokovu. Kwa hiyo neno la Mungu lilituonyesha, lilitukumbusha kwamba kwa kadiri tunavyopokea hii neema ya wokovu bure na nguvu za Mungu katika maisha yetu na kimbilio katika maisha yetu na nini, tusivicheze cheze.
Amina. Amina.
Tusivipokee bure. Yaani mtu ni kama hivi, ulishawahi mtu anakupa zawadi, zawadi wewe hujaifanyia kitu. Hujaifanyia kitu. Alafu ukaiangalia okay, asante. Niwekee kule. Yule mtu atajisikiaje? Vibaya. Hata kama utapewa zawadi ukaona okay, si nisilete ujumbe mpya kwa sababu na mambo mengi, lakini hii zawadi tusifanye nini? Tusiipungukie au tusipokee bure, tukaiweka tu pembeni tukaendelea na shughuli zetu. Hiyo ilikuwa ni mlango ni sehemu ya kwanza wiki mbili zilizopita.
Amina.
Wiki ya jana iliyopita tuliona sehemu ya pili iliyokuwa inatufundisha habari za kuishindania, kustahimili katika hali zote. Hiyo ni is a Christian virtue. Yaani ni tabia kubwa ya Mkristo wa kweli.
Amina.
Kama ni mwanamke ameolewa, kama ni mwanaume ameoa, kama ni mtoto Mkristo anakuwa katika maisha yake, ule ustahimilivu na hata mtoto mdogo tu, mtu yeyote yule wa kweli kuweza kuchukuliana na hali zote.
Amina.
Leo hii dunia inatengeneza watu ambao kitu chochote lazima kiwe exactly kama anachokitaka 100%. Nje ya hapo naondoka. Nje ya hapo naacha kazi. Nje ya hapa natafuta taraka. Nje ya hapo yani vitu vidogo tu.
Amina.
Mungu, nje ya hapo natoka hii kanisa, natoka hii.
Yule mchungaji anaenda kanihubiri. Unahubiri Biblia. Naondoka. Bora niwe tu nani? Niwe Muislamu tu. Wewe mtu, of course si vizuri kuhubiri kwa kusemana. Kwa sasa tuseme Biblia. Tuseme mazingira yanayotuzunguka ambayo mtu yote anaweza hivi kuna mtu ambaye kuna dhambi ambayo anafanywa na mtu mmoja? Kuna mapungufu anayofanya mtu peke yake mmoja?
Hapana.
Pana. Wote tunaangukia pamoja pale pale.
Amina.
Kwa hiyo leo tutaona, kwa hiyo ilikuwa ni hizo ni wiki ni ndani ya mlango wa 6, ni wiki mbili za nyuma. Wiki ya leo sasa tunaona hicho kipengele kinachohusu habari za kutokufungiwa nira. Nira ni nini? Kule kutokuambatana sana na kufanya mwingiliano wa ziada wa hali ya juu na watu, hasa katika masuala yetu ya kiimani.
Amina.
Katika hali ya kawaida dunia hii inafundisha mtu kutokujali. Yani kama mtu labda kwa mfano kama ni mtu ni Mhindu, labda ana kimungu chake kiko pale, na wewe ukiheshimu na ikiwezekana kiabudu kama kwani ina ubaya wote, kwani kimekufanya nini? Hicho ndicho Mungu anachokataa.
Amina.
Mungu anatutaka katika somo la leo ama andiko ya leo ni sehemu maarufu sana kwa Wakristo wanaosoma Biblia, marejeo makubwa sana kwa jinsi ni kama kutengwa. Ukienda katika hospitali huwa kuna isolation rooms hospitalini. Isolation quarantine, mtu anatengwa ili kusudi siwaambukize wengine. Je, mle watu hawaingii? Wanaingia, lakini wanaingia kwa mahesabu. Wanaenda kwa tahadhari. Kwa mfano tutaenda huko baadaye kidogo. Kwa hiyo leo tutaona vipengele vikubwa viwili. Kimoja kiko tofauti kidogo lakini vinaenda sehemu moja. Cha kwanza kinasema kuanzia mistari mitatu ya kwanza 11, 12, 13. Tutaona mioyo mikunjufu.
Amina.
Nilikuwa nikahoja kwa kujitegemea lakini nikaona nikaunganishe humu. So ni sehemu ya maandiko yale. Lakini hoja kubwa ni ile ya pili ambayo inabeba ujumbe mkubwa kabisa wa hoja ya leo unaosema msifungiwe nira. Kuanzia mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Hakuna kitu kikubwa Mungu anaweza kukupa zaidi ya kujua kweli ya neno lake. Shukuru Mungu wakati mwingine anatufungulia, anatupa nafasi ya kuyajua haya.
Amina.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine hawakujaliwa.
Amina.
Je, sio kwa sababu je Mungu alikuwa mbaguzi? Hapana. Aliwapa alipogundua kwamba ile zawadi hawaitaka akasema nirudishie zawadi yangu, kuna watu wengine nawapelekea.
Amina.
Yes. Hem, tuende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema mioyo mikunjufu. Moyo mkunjufu ni moyo wa ukarimu. Ni moyo wa wepesi wa kuachiliwa. Nakumbuka tulipokuwa tunaanza hiki kitabu huko mwanzoni, nadhani mlango wa pili wa Korinto hii wa pili, wa Korinto wa pili mlango nafikiri kwa mlango wa pili. Tuliona kipengele kinachosema tusiwahuzunishe wale ambao ndio furaha yetu. Naelewa hiyo? Leo hii kwenye familia vitu havipo. Unakuta mme anahuzunishana na mke wake, mke anamhuzunisha mume wake, watoto wanahuzunisha wazazi vibaya mno, wazazi wanahuzunisha hata watoto nayo ipo. Wakati ndio walikuwa wewe ndio faraja yako. Unakuta mtu labda ni kijana, mahusiano na baba yake ni hakuna. Wakati alikuwa ndiye, sasa ukiwa huna mahusiano na baba yako, una mahusiano na mama yako. Na kuna wengine hata kuwapata hawa hana hao. Wewe Mungu amekupa neema, wapo. Kuna mwingine hakubahatika kupata kitoto hata kimoja. Lakini unakuta ni kuvutana, ni kuna. Sasa hiyo sio hali ya ukunjufu, sio hali ya ukarimu, sio hali ya wema. Na hii habari ya wema tuliona kwenye sura nyingine humo kwenye mlango kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa pili Wakorintho wa pili karibu milango mingi mingi tu. Hem, tuende katika ile mistari kwanza tuongelee habari ya huu ukunjufu. Ukarimu, uwepesi. Hivi ulishawahi kukutana na mtu ana moyo mgumu kweli kweli? Salamu yenyewe tu inakuwa ngumu kutoka.
Ndiyo.
Ukiona mtu hana uwezo hata wa kutoa salamu.
Ujue usitegemee kingine nyuma yake.
Amina.
Tukutana na watu. Kuna mtu mwingine hata ukampa mkono inabidi umsogelee, vinginevyo utakuta uko kwenye kiwiliwili chake umebaki pembeni karibu na mwili pa. Hautoki. Nyosha mkono wako mpe mtu mkono.
Amina.
Kama ni watu ambao mnasalimiana bila kushikana mikono, basi toeni sauti kwa kadri Mungu alivyokujalia ile sauti kutoka.
Amina.
Huu ni mwanzo wa ukunjufu ule. Ni mwanzo wa ukarimu. Hivi watu ambao hawajasalimiana watafanyana ukarimu kweli kweli?
Amina.
Mstari wa 11 anasema vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi Wakorintho. Mioyo yetu imekunjuliwa. Neno Wakorintho liondoe, liite enyi Baptisti wa Mbezi. Enyi Wakristo wa Tanzania.
Amina.
Enyi wana wa Tanzania. Enyi watu wa ulimwengu. Sio Wakorintho ni wawakilishi tu. Anasema mioyo yetu imefunguliwa, vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi Wakorintho, mioyo yetu imekunjuliwa. Vinywa vimefumbuka, kufunguka ni kufumbuka ni kufanya nini? Havijafumba, havijazimia, havijafunikwa, viko wazi. Kuna ujumbe unatoka. Paulo alikuwa kama baba yao, alikuwa kama mwalimu wao. Kwa hiyo hakuwanyima. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 20, anasema sikujizuia kuwapa kusudi lote la Mungu. Sina kitu nilichowaficha. Leo hii wewe kwambie wahubiri wa ulimwengu huu katika kutafuta pesa na umaarufu na nini, kuna vitu vingi hawawezi kwanza wenyewe hawavijui. Hiki nikikisema yule aliyekuwa anatoa hata nitamkwaza. Wanachagua vimaneno fulani vya kusifusifiana. Wanachagua vimaneno fulani fulani vya kusifiana. Na ndio ukae hapo. Hapo kuna jua. Wanatafuta vimaneno fulani vya kusifiana. Lengo lake ni kwa nini? Ili kusudi vinywa ni kama vimefumbwa. Ujumbe haupo. Lakini anasema na mioyo yetu imekunjuliwa. Anake moyo ulishawahi kuona mtu anakunyima moyo wake? Hujui makusudi, hawezi kukwambia chochote, hamwezi mkapanga chochote, mpo tu mnaishia hello, hi, hey, hello. Mtu ambaye mlitakiwa muweze kufanya mashauriano, kupanga kwenda mbele. Leo hii kuna wazazi unakuta wana watoto pamoja. Ni baba ni mama, lakini hawana mashirikiano yoyote katika maendeleo ya wale watoto.
Amina.
Ndio. Unakuta mtu ni baba hajui mwanae miaka 5 iliyopita alikula nini, labda anachokijua alipumua upepo wa Mungu tu, hewa ya Mungu.
Amina.
Mtu ni mama vivyo hivyo. Wakati mwingine hata ujirani, jirani yako hamna kitu mnachoweza kushirikiana. Mkigusana tu kidogo kesi.
Amina.
Kesi. Wengine wanawekeana miiba njiani.
Amina.
Au watu hawana ukunjufu wa mioyo. Mioyo iliyokunjuliwa. Mioyo iliyokunjuliwa. Hem, tuende katika kitabu cha mimi nitakusomea, sipendi kupoteza mtiririko. Mithali mlango ule wa mwisho wa 31 nitakusomea mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Katika habari za mwanamke, huu ni mlango wa jinsi mwanamke anavyotakiwa kuenenda, binti kwenda mpaka kuwa mama. Mstari ule wa 20 anasema huwakunjulia maskini mioyo yake, mikono yake, naamu huwanyoshea wahitaji mikono yake. Kuwa mkunjufu, mkaribishaji, mwepesi wa kuhusiana. Na hii ukiangalia inaungana na hoja ya pili ile kubwa tuliyosema inayohusu kutokufungiwa nira na watu kwa jinsi sio sawa.
Amina.
Yaani wale watu ambao Tuna ukaribu, tunapeana mashauri, tabia zangu zinaweza katoka kwangu zikaenda kwa yule na zikatoka kwa yule zikaja kwangu. Hawa watu lazima ni watu ambao wanatupeleka katika njia iliyo sahihi. Hawa watu inaonekana hawa Wakorinto ni watu wa ajabu ninavyowaona. Ndio Kristo, ndio mimi na wewe. Ndicho Mungu anachotuhubiri. Vinginevyo neno lingekuwa halina maana katika maisha yetu basi. Inaonekana walikuwa wanakuwa wagumu mbele ya kina Paulo walio wahubiri Injili na kuwafundisha kweli ya Mungu, alafu wanafungiwa nira na watu wa duniani. Yaani wao na walevi hawana shida. Mkristo wa leo hawezi kawa karibu na mhubiri wa Injili wa Biblia kama hivi ninavyowahubiria.
Amina.
Huyo atakuwa watatengana, lakini wakikutana na mlevi watakaa vizuri pamoja.
Amina.
Ndio sio?
Ndiyo.
Yaani anafungiwa nira huku huku kwingine hataki. Hawakunjuliani mioyo. Ni kitu je, ni nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tufanye ukaribu na ushirikiano na mashauriano na watu. Biblia inasema katika kitabu na watu wema. Okay, wabaya tusiwatenge, tutakuja kuona kwamba Mungu ametuacha duniani kusudi tuwe chumvi.
Amina.
Chumvi inatakiwa kiingia kwenye chakula ikibadilisha kiwe kitamu.
Ndiyo.
Haitakiwi yenyewe ibadilishe chakula kikose chumvi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sehemu nyingine anasema chuma unoa chuma. Yule mtu ambaye mna Biblia inasema sehemu nyingine anasema yeye ukitembea na wenye hekima utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu atapotea.
Amina. Amina.
Wewe una kijana wako mzuri, mwingine anakuambia nimempeleka seminari, unaona anaenda kufundishwa vitu vingine vingi. Okay, tujue alikotokea kote kule. Mwache mwezi mmoja mbili mitatu pale kwenye vijiwe pale, uone utakachovuna. Mabua kama shamba limetembelewa na ngedere.
Ndiyo.
Au tena ngedere hawali sana. Kuna yale manyani yale makubwa yale. Ile yani inaweza kavuna shamba ndani ya dakika chache sana mno.
Amina.
Mstari. Kwa hiyo tunaona kukunjua mioyo. Wewe kabla hujampa mtu kitu chako, mpe kwanza moyo wako. Hao kwanza ukimpa sio kusema kwamba atauchukua. Hapana. Utabaki nao. Lakini vile vile lazima tuangalie watu tu wa kuwapa mioyo yetu. Vipi mtu mnafiki? Wewe unamwachilia moyo wako lakini yeye anakufanyia unafiki.
Amina.
Vipi wale watu wapelelezi? Wewe mnakutana naye, mnapiga story mbili tatu na mwambia vitu vile vitatu, by the way huhitaji kutaja mipango yako. Lakini vile vile huhitaji kuifunika sana.
Amina.
Kuna watu wamekaa kama si ndio usalama wa taifa. Yaani mkiongea maneno matano yeye anakuwa tu anakuuliza fulani yupo mlishaonana Aha. Lakini na mzee wako sasa hivi anafanya kitu gani lakini? Yaani unamwona mzee wote ni anachimba.
Ndiyo.
Lazima kuhusiana katika wema.
Amina.
Kama hatuna, by the way, wakati mwingine kuambiana mipango yetu, maisha yetu, tuna vipi tunamka, huwa havijengi chochote. Sasa na vitu vinavyojenga ni katika kushauriana maisha yetu ya wema wetu, labda jinsi ya kujikinga, kama ni binti namna ya kuingia katika ndoa, kama ni kijana namna ya kuingia katika mji wake nini, kupata kazi, kuenenda hekima katikati ya wanadamu na nini. Wakati mwingine na kujikinga na mawaya ya dunia hii, uvaaji uchi.
Amina.
Vitu kama hivyo. Kule kuongea kwamba fulani umemuona labda amevaa hivi, amevaa hivi, amefanya vitu. Haina ubaya, hivyo vitu vizuri kwa sababu vinatuzuia tusifanye kama wao. Mstari wa 12 anasema hamsongwi ndani yetu bali mwasongwa katika mioyo yenu.
Amina.
Ni mstari mfupi lakini wenye ujumbe. Anasema kusongwa ni nini? Ni kubanwa. Ni kule kubanwa, kusongwa. Ni kule kuto kujiachilia. Ukiishi na mtu ambaye huwezi ukajiachia, unapumua kwa mahesabu.
Ukishatoka mbele yake unaenda kumeza panado. Kichwa kinauma. Na watu hapo hapo. Wapo. Unapokuwa na mtu, labda we ni baba, we ni mama, we ni binti, we ni mkubwa, kuna mtoto, mwache mtoto ajiachie. Wakati mwingine mruhusu mtoto atafanya makosa mawili matatu. Yanaruhusiwa. Kweli ya kitoto.
Amina.
Ndio. Sehemu nyingine anasema Bwana kama wewe ungehesabu makosa yetu, ni nani ambaye angeweza kusimama mbele yako? Zaburi ya 130.
Mm.
Tujifunze wakati mwingine kufanya nini? Kuruhusu hata makosa. Of course makosa yanauma, hasa kama yanaleta madhara.
Ndiyo.
Lakini je, ni nani asifanye makosa? Sisi wenyewe tunafanya. Na hili somo linaniangalia hata mimi. Wakati mwingine inaniwia ngumu kuruhusu. Lakini vile vile kule kwa unakuta kuna baba ambaye kitoto labda ni baba au mama, unakuta na kitoto kinaenda kinafanya kila upuuzi mbele ya watu. Kuna sehemu ya kuruhusu udhaifu, kuna sehemu ya kutokuruhusu vile vile.
Amina.
Amina?
Amina.
Yes. Kabisa.
Ndiyo.
Hebu niulize kwa mfano ukiwa na kitoto chako cha miaka miwili mitatu. Si kinaweza kikaenda uwanjani sehemu pale kikakojoa ukakiacha, si ndio? Usema hey, usikojoe tena hapo yani nani, si ndio? Wanakifundisha kutumia choo, ndio sio? Vipi ukiwa uwanja wa ndege mnasafiri kikaenda kikaanza kukojoa pale kwenye nani? Kwenye check in pale. Utakiruhusu?
Hapana.
Utaaibika. Kuna sehemu ya kuruhusu madhaifu madogo madogo. Lakini kuna sehemu vile vile na mtoto mwenye hekima, huo ni mfano tu. Kwa hiyo anaongea anasema hamsongwi, kuto kusongwa ni kule kuwa na uhuru.
Ndiyo.
Tujifunze kuwapa watu uhuru. Mpe mzazi wake uhuru na wewe mzazi mpe mtoto wako, jirani yako, tuwe na uhuru.
Amina.
Amen.
Amina.
Kusonga songa. Si kama inaeleweka. Hapo ningeweza kuhubiri somo la Jumapili kabisa zima. Lakini mistari mingi ya kuhubiri, mnisameni songe mbele. Mstari wa 13 anasema hivi, basi ili mlipe kadiri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto. Paulo anasema mimi ni kama baba yenu. Ni kama. Sio inasema amekuwa anakuja baba mtakatifu. Hajasema kama baba mtakatifu. Anakuambia ndio baba mtakatifu. Paulo anasema mimi naongea kama ndoa, ni kama mfano.
Amina.
Mfano hakuna kitu kibaya kuwa na mfano. Tena mifano ni mizuri. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Anasema kama nanyi na watoto nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Anasema sisi tumejiachilia kwenu, hatuna tunacho wanyima na hapa tukisema kunyima hatuongelee vitu tu peke yake. Yaani tumewapa tumewabeba kama watu wetu, kama wanetu. Anasema sasa ili kusudi mizani iwe sawia. Unajua hakuna kitu kibaya kama wewe unatenda wema unarudishiwa ubaya. Au wewe mwenyewe mtu anakutendea wema unamrudishia ubaya.
Amina.
Hiyo naye. Yaani angalau anasema basi kwa vile vinywa vyetu vimefumbuliwa na mioyo yetu imekunjuliwa kwenu, tunawabeba, tunawachukulia kama watoto wetu, na labda alikuwa anaongea na wahudumu wenzake, labda alikuwa pamoja na kina Barnaba bado nafikiria kwamba no, Barnaba alikuwa shacha na Barnaba alikuwa na nafikiri kina hapa okay, hapa alikuwa na kina Timotheo na kina Tito.
Amina.
Sasa tutakuja kuona alimtuma Tito kwenye mlango wa 8. Kwa hiyo anasema sisi tuko free na ninyi. Sasa ili kusudi mstari wa 15, basi ili mlipe kadiri ile mliopewa. Kama wepesi tuliowafanyia, ili kusudi na ninyi mrudishe ule wepesi. Nanyi pia mkunjuliwe mioyo.
Amina.
Wewe mwambie ujumbe tunaopata hapa ni nini? Mtu akikutendea wema mrudishie wema.
Ndiyo.
Na usimrudishie wema kama vile unamuonyesha kwamba bwana umenipa laki na mimi nakupa laki. Turudishiane wema sio kama vile malipo. Ni kama vile shukurani. Unajua malipo na shukurani ni kitu tofauti. Wewe mwambie unapoenda ukienda kununua labda ni ndizi, labda unaenda kununua mahindi, labda unaenda kununua unga. Ile hela unaolipa ni shukurani au ni malipo? Ni malipo, si ndio? Lakini kuna mtu unaweza kumpa shukurani ikawa na thamani kuliko hata yale malipo.
Ndiyo.
Ujumbe tunaopata ni kwamba Mungu anatuambia msilipe wema kwa msilipe ubaya kwa wema. Lakini vile vile hata ubaya. Of course kuna wakati mtu akufanyia ubaya unaweza usiweze kabisa kumtendea wema, kumrudishia wema. Mungu analijua hilo nalo udhaifu wa mwanadamu upo. Lakini yote katika yote hatuna wakati tulipokumbushwa au tumefundishwa na Mungu kurudisha ubaya kwa hali yoyote ile.
Amina.
Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Leo mpaka hapa tumemaliza sehemu ya kwanza, ile mistari mitatu ya kwanza. Hiyo yote ina uhusiano na jinsi tunavyohusiana, inaongelea habari mahusiano yetu na watu. Watu waliojiachilia, watu waliojitoa, tuwape nafasi, tuwarudishie wema ule ule. Na wakati mwingine kuzidi sana. Hoja ya pili inasema msifungiwe nira isivyo sawa sawa. Sasa hii ni hoja inafanana na hiyo, lakini hata ukiona haifanani haina ubaya, mradi tu ni neno la Mungu. Lakini mimi naona inafanana. Kuto kufungiwa nira hii kwenye wahubiri wa Baptist wa sehemu nyingi, hasa wanaotumia lugha ya Kiingereza wanatumia separation. Separation, kujitenga na vitu vibaya.
Ndiyo.
Hakuna ushuhuda mzuri kabisa uliopo kati ya mcha Mungu kujikuta ni mtu ambaye huwezi kumtofautisha na walevi. Kweli Yesu alikutana na walevi na walafi. Alikula nao. Biblia inasema katika kufanya nini? Katika kuwatoa katika ule ulevi. Hakuwa nao kama vile tu kuwathamini kwamba bwana ulevi wenu mimi naungana na ninyi, basi ngoja niwatilie na mfano halisi niwe na mimi nilewe na ninyi. Hapana. Biblia inasema Yesu Kristo aliishi duniani, soma katika kitabu cha Waebrania, akaishi kama sisi sote, isipokuwa hakuwa na dhambi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo watu wanaotaka kutumia Biblia kuharibu wanaweza kuambia kwamba Yesu alikuwa si na kula na maana yake anaweza akakana mashoga akawa sehemu yao, akakana na wavuta bangi akawa, yani hapana, alikuwa anakutana nao katika kuwatoa kwenye uovu wao.
Amina.
Ni kama vile Paulo alivyokuwa anaenda katika masinagogi ya Wayahudi siku za Jumamosi. Sio kwa alikuwa anaenda kusali nao. Hata Yesu alikuwa anaenda kusali nao. Alikuwa anaenda kuwapa ujumbe mpaka wakawa wanachukizwa.
Amina.
Kwenye Yohana kwenye Luka 4 anaingia Kapernaumu, akafika Nazareti mji aliozaliwa, akaingia hekaluni siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, akaanza kuhubiri. Walimtoa nje.
Amina.
Kama angekuwa ni mwenzao angeweza kufika akasema jamani Sabato njema njema sana. Amekuja mtumishi. Hapana, alienda akawaambia Roho wa Bwana juu yangu. Nimekuja kuwafundisha habari za Roho wa Bwana.
Amina.
Wao wakasema tunataka tuambie habari za Sabato. Wakatofautiana Kiswahili. Wakataka kumtupa ukingoni mwa mji wao, akapita katikati yao akaenda zao.
Amina.
Kama angekuwa mwenzao angebaki katikati yao. Tuko tunafundishwa kipengele cha pili kinachosema msifungiwe nira isivyo sawa sawa. Nira ni nini? Nira inaweza kawa ni chuma, kuna nira za vyuma, inaweza kawa ni ubao, mti, vyote vile mirunda inayounganisha shingo la mnyama mmoja, mnyama kwa maana kitu kama ng'ombe, wana maksai, wanaitwa wale ng'ombe wa kilimo, wa kazi wale. Ng'ombe wa kazi. Wa kubeba mizigo mizito mikokoteni huko. Inawaunganisha ili kusudi nguvu zao, nguvu yao iwe moja waweze kufanya kazi moja. Waweze kukota jembe au waweze kuvuta mzigo mzito. Kwa hiyo wanapounganishwa na nira moja, tabia yao ni moja. Yaani wakigeuka kushoto wote wako kushoto. Wageuka kulia wote wako kulia. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Anatumia lugha ya nira kama mfano. Anachotaka kumaanisha ni kwamba tusiendeshwe au tusiendane katika uovu na watu kwa jinsi sivyo sawa sawa.
Amina.
Anachosema kwa jinsi ilivyo sawa sawa maana yake ni nini? Unaweza kufanya hivyo kwa jinsi ilivyo sawa sawa. Wewe nikwambie Yesu Kristo alipokuwa anakutana na waovu na wadhambi na mimi na wewe alivyokuja kwangu na wewe, alishirikiana na sisi kwa jinsi ilivyo sawa sawa.
Amina.
Je, tulimbadilisha na yeye akawa muovu kama sisi? Hapana, lakini je, alijitenga na sisi? Anasema mimi niko katikati yenu, nitakaa na Mungu anasema nitatembea pamoja nanyi.
Amina.
Lakini anapotembea pamoja nasi sio kusema kwamba na sisi tunafundisha umbea. Nani anahisi kwamba Yesu alipokuwa anatembea na Petro nafikiri walikuwa hawana umbea? Walikuwa nao, walikuwa na tabia za kusemana vile. Kuna wakati walifika sehemu fulani wakao wana nani? Wanamungunya mungunya, wanasema vipi mlikuwa mnaongea ongea nini pale? Hakujifunza yale mambo, lakini alikuwa pamoja nao.
Amina.
Alikuwa pamoja nao. Tusome mstari wa 14 utufungulie hiyo hoja. Biblia inasema mstari wa 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Anachotaka kumaanisha ni kwamba watu wasioamini ni waasi. Wameasi sheria ya Mungu, wameasi neno la Mungu, wasiomuamini Yesu Kristo ni waasi.
Amina.
Biblia inasema dhambi ni uasi. Sin is a transgression of the law. Ni kupinga sheria ya Mungu, kupinga neno la Mungu. Na mimi ninavyowaambia hapa sio kusema kwamba kuna watu wanakuambia kwamba tukishaokolewa hatutendi dhambi tena. Ni kushindwa kuelewa maana ya wokovu, na yamkini ni kutokuokoka kwenyewe. Kuokoka maana yake ni kufanya nini? Ni kupata msamaha wa dhambi zetu kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Na maana Biblia inasema na Roho wa Mungu anakuja na kaa ndani yako. Lakini hakumaanishi kwamba ule mwili wako kama ulikuwa na macho ya binadamu ya kawaida yanatamani vitu, unapita labda kwenye duka unaona kitu kizuri, unaona gari nzuri, ndio kusema kwamba hayo macho yatakuwa yamekata kiu ya tamaa, haiwezekani. Lakini kazi ya neno la Mungu ni kila siku kuosha mwili huu mchafu kwa kadri inavyowezekana. Biblia inasema tuna yasahau tuliyokwisha tunaweza kupambana na yaliyoko mbele yetu kwa sababu bado hatujamaliza. Lakini kwa habari ya roho zetu, hatima ya nafsi zetu, hatima imeshaamuliwa kwamba hawa ni watu wa uzima wa milele ya mbinguni.
Amina.
Hapa duniani wako wanapambana na mabonde na shetani anakuletea. Nishasema nani anajua maadui wake watatu katika maisha yake ya Ukristo? Tusema maadui watatu. Unaweza ukanitajia maadui watatu. Adui wa kwanza ni mwili huu. Moyo wa kutamani hauondoki, macho, masikio ya kusikia labda umbea na vinywa vya uongo, ulimi unaochonganisha. Nani anaweza kuniambia mtu akishaokoka ule ulimi unakata kabisa kuchonganisha? Haipo. Na sasa huko unashusha thamani ya wokovu. Tulifikiri mtu akiokoka na anakuwa ni kutokuelewa. Ungeniambia kwamba ungechagua wokovu wa namna gani, ningechagua huo wanaosema wa uongo. Mtu akishaokoka anakuwa kama yuko mbinguni, hana dhambi yoyote. Ningecha, lakini haiko hivyo.
Amina.
Ni kama ungeniambia kwamba nichague maisha yapi, ya kutoka jasho nile au nile bila kutoa jasho. Yaani mambo yangu yanaenda vizuri. Lakini Mungu anasema lazima utoe jasho. Sasa nitafanyaje? Nitatoa jasho kwa sababu ni sheria nimepewa. Lakini kama ungeniambia nichague au nijiumbie falsafa yangu, ningejiumbia falsafa ya kula bila kutoka jasho hata nukta. Yaani nanukia tu manukato na kula na mambo yanaenda vizuri. Mungu anasema toke jasho wanaume.
Ndiyo.
Kwa hiyo the reality of life, uhalisia wa maisha. Ukisoma Biblia inasema katika msifungiwe, niumalize ule mstari wote. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi hivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi, tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Anachotaka kuonyesha kwamba mtu aliyeamini, watu wasioamini na walioamini. Hapa alikuwa anaongea na kanisa la watu walioamini. Of course kulikuwa kuna wageni wasioamini, kanisani kuna wanaoamini, lakini sehemu kubwa ukitafuta walioamini at least utawakuta kanisani. Anasema Mnapokuwa kwenye kanisa lenu wa Korinto, ninyi wa Baptisti wa Mbezi Dar es Salaam, ninyi waumini wa kanisa lote lenu muamini Yesu Kristo kama Mwokozi, ninyi ni walioamini, ninategemea hamtakuwa na ushirika mbaya unaweza kuwatweza, unaweza kuwarudisha nyuma na watu tu wa dunia wasioamini, ambao kwao hata kutenda dhambi kwao hakuwapi hata hofu yoyote ile.
Amina. Ndiyo.
Wewe ulize, kibaka anapoenda akavunja nyumba, akavunja grili, akaingia akabeba vitu, moyo unamchoma?
Ah.
Amna. Anatoka sema mimi sasa ndo kidume sasa. Yaani hii ni mara yangu ya 39 sijakamatwa. Niko vizuri. Lakini huyu anayeamini akifanya hicho kitu anakuhakikishia na yeye ni mdhambi ndio. Lazima huyo mtu moyo wake lazima kwanza hata atafikaje huko. Kwa hiyo jinsi tunapookolewa kuna dhambi ambazo lile neno ile kweli inaendelea kufanya nini? Kwa mfano mtu akienda akamwamini Yesu leo, akaishia hapa sisikie neno popote pale, hakuna dhambi atakayoiacha, ataendelea nazo. Lakini akienda kwenye kanisa akaambiwa ubaya huu, labda akaambiwa labda ni uvauchi au wanaume wanawake wanaovaa suruali au wanaume wanaosuka nywele na heleni. Akivisikia ataanza kuviacha haraka haraka, lakini kuna vitu vingine anaweza siviache. Labda kwa mfano kama kumshuku mtu. Hata leo mimi nashuku mtu. Nikiacha labda kitabu changu kama pale pale kuna Biblia, nikaja nikakuta haipo, nitaanza kuhisi mmoja wenu ameichukua. Labda hakuna aliyeichukua. Kwa hiyo kuna vitu vingine vitabaki, lakini hivyo navyo tukifa bila kuokolewa vinatupeleka kwenye jehanamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya dhambi Mungu ataendelea kuzikata na zikata na zikata. Ndio Paulo anasema hiki nimesha kimaliza, hiki nimekimaliza, lakini ninakitafuta na kile cha mbele. Na kuna vingine hutavimaliza milele. Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba walioamini ni anatoa mifano miwili. Walioamini anasema tusifunge nira isivyo sawa sawa, kwa sababu mifano inatoa kati ya haki na uasi. Aliyeamini anatakiwa mtu ambaye anaenenda katika haki. Wewe mwambie Wakristo wa leo ameamini siamini, unaweza kwanza usiwatofautishe. Kwa habari zao za haki hapana. Unaweza usiwatofautishe. Lakini kulingana na neno la Mungu inatakiwa mtu akimwamini Yesu Kristo awe ni mtu ambaye anaelekea upande wa haki. Na uasi, dhambi na ukaidi na utukutu na uharibifu mwingine uanze kupungua upande wake. Na akaongea upande wa pili anasema tena pana shida gani kati ya nuru na giza? Mfano wake mzuri ni kwamba nuru ni nini? Nuru ni kitu kilichoko wazi. Taswira ya nuru ni neno la Mungu, taswira ya nuru ni kweli ya Mungu, ni haki. Kitu unachoweza kwa mfano mtu anaenda kuiba, anayekibaka anaenda kuiba. Anaweza kaenda kwenye nuru mchana kabisa. Anasubiri kwenye giza la usiku. Anaweza kasubiri mvua zinanyesha ambapo hata ukipiga kelele majirani hawasikii. Kwa sababu ni giza ile. Anasema sitegemei mfungiwe nira, yani muungamanishwe au kuungamanishwa ni nini? Labda nira yenu, unajua nira inaweza kuwa nini? Kijiwe kinawakutanisha sehemu moja. Kama nira inavyowakutanisha wanyama wawili, kijiwe kinawakutanisha pamoja. Kijiwe cha WhatsApp, kijiwe cha online. Kijiwe ndio inakuwa nira. Anaelewa haya nasema.
Amina.
Mifano kamili au mifano sio kamili niseme. Mifano halisi labda mifano iliyo ya waziwazi, nitumie hilo neno, iliyozoeleka. Sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya kutokufungiwa nira ni katika ndoa.
Ndiyo.
Mwenza, mmeo, mkeo. Biblia inasema Mathayo 19:6 anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Maana yake wanandoa wanakuwa wameunganishwa na Mungu. Hawa wana nira moja. Ndio sio? Wewe niulize, ukiwa na mwanandoa mlevi na mwanandoa sio mlevi, wanatakiwa wakae pamoja kiuwepesi?
Hapana.
Lakini tuanzie katika kuamini. Huyu anakuambia mimi bwana yule nimempenda tu. Unaonekana kwa wao ni matajiri, ni Muislamu lakini sio wabaya kivile, mimi nimempenda tu kwa sababu wana hela. Unaweza kuniambia kwamba hapo hakuna nira isiyo sawa sawa?
Wewe kwambie unaweza kufuata hela hata usiile miezi mitatu. Kama akifika pale akakuchoka ile unaondoka.
Ndiyo.
Kwa nini Roho wa Mungu, Biblia inasema Yesu Kristo ni yule jana leo na hata milele. Ni yule yule leo jana leo hata milele. Kwa nini tusitafute mtu mwenye, tusitafute Yesu ndani ya mtu kuliko pesa ndani ya mtu? Of course usiende kwa maskini akakutesa naye. Na sifundishi kwamba uende ukatafute tajiri hapana, yani umaskini ni kitu mtu anaweza kama maskini leo kesho akawa tajiri, si ndio? Tunaangalia kitu kinaitwa character, tabia, uchapakazi, uwajibikaji, uaminifu.
Amina.
Ukakutana na mtu hana kitu. Tuanze na wanawake wakitafuta waume. Japo hawatafuti moja kwa moja lakini wakiwa tayari kwa je. Lakini ukimwangalia mienendo ya mtu ukasema huyu tutajenga huyu. Amen.
Amina.
Huyu tutajenga. Mtu mwenye bidii ana ideas. Sasa unapokutana na okay, namba nisiende huko kwa undani. Ukamsikia mtu hana idea. Hana, miongoni mwa vitu vinavyomtabanaisha mtu machua, mtu mzima, na mara nyingi mwanaume ni mawazo. Mawazo. Mawazo simaanishi kufikirika, kufikiria fikiria vyovyote hapana. Mbinu. Na sio mbinu mbaya. Mipango. Au ni wapi kawekeza. Kwa sababu pia ukitegemea mawazo peke yake anaweza akaishia kwa mawazo yasiyo vitendo. Sema sasa niko hapa na mpango hapa tutakufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Anasema kumbe ana mawazo mazuri. Unaona mwaka wa kwanza hola, hakuna kinachobadilika kwa tendo. Mtu akitaka kuwa na mawazo mazuri lazima uone baadhi ya mambo yaliyokushatendeka na yale mawazo kwa sababu hajaanza leo.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Leo hii kuna watu anaenda ni mwanaume ni mwanamke anaenda kuangalia kimo, anaangalia sura, anaangalia rangi, anaangalia kabila, anaangalia hivyo vitu vyote vinaweza kaangaliwa sio vibaya, lakini kuna vile vya msingi: wokovu, karakta, tabia, uaminifu.
Amina.
Uaminifu watu wakiusikia wanafikiri mambo ya uaminifu katika mambo ya ndoa na ni hapana, uaminifu katika mienendo. Kauli zake zinathibitika. Na kuna watu wengine pia Biblia inasema hawapendi watu waaminifu. Anataka tu ukishaonekana mtu mwaminifu na nini? Of course siongelee yule mtu ambaye ni rigid. Binadamu tuna tabia kugeuka pia, ni sawa, tunataka tugeuke kwa baadhi ya vitu. Unaweza kaelewa kitu vibaya kesho kuna kitu nilikuwa nimekielewa vibaya na geuza. Lakini sio yule mtu ambaye ni flip flop. Pa, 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 pa. Leo anakuambia hiki, kesho anakuambia unashindwa kuelewa mwelekeo ni wa kesho ni wapi. Hamjui. Amina.
Amina.
Mstari kwa hiyo nira ya kwanza kabisa ambayo hutakiwi kufungiwa na mtu asiyeamini au asiye na karakta ni kwenye mwenza.
Amina.
Biblia inasema katika Korinto wa kwanza 6:16, leo tuko Korinto wa pili 6 lakini ni wa kwanza. Biblia inasema mtu akiungwa na kahaba, akifanya ukahaba anakuwa ameungwa naye. Mtu hatakiwi kuungwa na kahaba. Kwa sababu unaweza kusema ni kwa muda lakini ukajikuta kwamba ni kwa milele. Rumi 7:2 anasema, Rumi 7:2 inaweza nika na, okay, nayo niiseme. Rumi 7:2 anachosema pale sitafungua. Anasema mtu na mme wake, mtu na mkewe wamefungwa pamoja maadamu bado wanaishi. Anasema hiyo ni nira hiyo. Bado tuko tunaongea kipengele kimoja cha mwenza. Tunasema mimi sina mpango wa kuoa na kuolewa ndani ya mwaka mmoja au mitatu. Kwani mtu anapoenda kusoma shule anakuwa anatafuta sana, kwa na wakati mwingine apate kazi ale maisha, apate maisha, si ndio? Anaenda kusoma ili kusudi mwakani apate kazi. Vingine unavianza zamani unakuja kukutana navyo mbele.
Amina.
Rumi 7:2 inasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuko hai. Hiyo ndo nira hii.
Labda kutatokea watoto hamtawatoa. Watadumu pale. Songe mbele. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Wakorintho, hii mifano mitatu tuliyotoa kwenye Mathayo 19, alichokiunganisha Mungu, hiyo ndio nira ya kwanza kubwa kabisa. Of course, mtu unaweza kuchagua mke na mume, unaweza kuchagua au unaweza usichague. Unachagua, si ndio? Vipi mzazi? Mzazi utachagua. Mtoto utachagua. By the way, ukiwa na mtoto kuna vitu unaweza ukambadilisha. Lakini mzazi unakuta tayari ishakuwa fixed, huwezi kumbadilisha chochote. Kwa hiyo mtabaki naye tu. Yaani hata kama una mzazi mchawi mtaendelea kuwa na nira moja, hapo unamwachia Mungu. Lakini kama kuna vitu mimi na wewe tuna uwezo wa kuvibadilisha, tuvibadilishe.
Amina.
Amen.
Amina.
Anaendelea anasema, kwa hiyo kitu kingine ambacho anasema kwa mfano Wakorintho Wakorintho tushakuwa huko. Wa Efeso 5:11 na kusomea haraka haraka mimi anasema wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza bali myakemee. Matendo ya giza ni nini? Ni unakuta mtu ni matendo ya dhambi. Uasherati, uchawi, wizi, vitu kama hivyo na katika muktadha wa huu mlango wa 5 wa Efeso alikuwa anaongelea matendo ya yale yanayopindua kazi ya Mungu duniani. Ni kama unasikia kama Freemason, unasikia mtu yuko kwenye chama cha Freemason alafu ni nani? Ni mchungaji. Hii michungaji hii mnayoona Dar es Salaam, take my words from my mouth. Chukua maneno yangu kinywani moja kwa moja. Mingi iko Freemason.
Amina.
Mingi kabisa hii.
Ndiyo.
Usidanganywe ukisikia inaongea maneno yamenyooka, isikudanganye. Angalia mali anazomiliki. Angalia network aliyo nayo, angalia na anacho, hawezi kuguswa na mifumo ya dunia hii. Na kuwa ni mmoja wao. Hapo Ubungo imejaa mingi mingi, kuzunguka Mathayo maeneo ya Ubungo mpaka Mwenge pale, iko mingi mingi pale.
Amina.
Mingine iko kwenye siasa. Wakorintho wa kwanza 15 Biblia inasema rafiki, tuko tunaangalia rafiki. Ni nira hii. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:31 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Mtu mnayezungumza naye vitu vingi, mnachati naye mara kwa mara. Yaani mimi naweza nikasema sina mtu ambaye nachati naye mara kwa mara. Yaani kuna mtu anaweza kukutana mchati naye leo baada ya wiki siku 2, 3, 5. Nazo ni salamu. So huwezi kuishi in isolation. Okay? Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 13, hapo tunaongea marafiki. Tumeona mwenza tukaja marafiki, hao ndio nira hizo. Mithali 13:30 20, sio 30 20, anasema walk with the wise, tembea na mwenye hekima nao utakuwa na hekima.
Amina.
Kuna kale kamsemo kanasema nionyeshe rafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Rafiki tu. Rafiki ni nira. Mstari wa 15 anasema, mstari wa 15 anasema hivi. Muda umeenda. Si kama nitamaliza. Mstari wa 15 anasema hivi. Anasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Hoja ni ile. Kristo ni Kristo, Mungu katika mwili, Mungu Mwana, Yesu Kristo. Beliari ni jina jingine la kibiblia la kumaanisha shetani. Unakuta mtu labda ni mchungaji au ni Mkristo yuko katika chama cha kishetani kama Freemason. Mnakutania wapi? Na inatokeaje? Unless mmekutanishwa na mali za dunia, na maanake Yesu anasema asiye upande wetu yuko kinyume chetu. Huwezi kutumikia mabwana wawili.
Amina.
Mstari wa 16 anasema hivi. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Leo hii ndani ya makanisa ya watu si kuna masanamu. Lakini Biblia inahoja inasema hivi inaweza katokeaje ndani ya kanisa la Mungu Kukawa kuna sanamu la kitu chochote. Wakati Mungu amezuia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20, Mungu amezuia kila sehemu, amezuia katika kitabu cha Kumbukumbu 4 na 5. Amerudia sana. Lakini nenda katika makanisa ya Wakristo. Unakuta kuna visanamu kibao. Na hapa anasemaje? Hebu tusome, anasema hekalu la Mungu na sanamu. Kwani amesema sanamu la nini? Kuna ulinganifu gani? Hajasema kuna ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu na masanamu ya vitu fulani, lakini mengine na yakubali. Alisema sanamu lolote.
Amina.
Hajasema la Maria linakubalika halina shida. Hajasema hilo, hajaliruhusu. Mungu kakataa sanamu lolote kwa ujumla wake.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Kuna sanamu, mimi nishaenda kwenye kanisa hapo Mwenge, si kanisa gani. Wana sanamu za nyoka, yani zimepangwa hapa mpaka kule.
Amina.
Of course hata katika sayansi unapoenda zile sanamu au picha, maana image pia nazo. Sanamu ni kitu kilichofinyangwa, kina ujazo. Picha au image ni kitu kilichochorwa, yani hakina ujazo. Vyote hivi vinaonyesha kitu tunachokitaka au tunachokifikiria.
Ndiyo.
Hata michoro unapoenda unakuta hakuna maana kabisa kuwa na nembo ya nyoka kwenye tiba. Hata kama kuna maelezo yanatolewaga ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu. Sijui nyoka Musa unamwamini kwenye sayansi. Basi toa, kwa sababu Mungu amezuia. Tuendelee. Anasema mstari ule wa 10 na 5 mwisho 16 anaendelea anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu, asema Bwana. Mungu anasema mtakapokuwa mmeondosha hayo madudu, mimi ndio nitakuwa na nafasi katikati yenu.
Amina.
Unataka wewe tufanye application au tulete katika uhalisia wa maisha yetu. Unataka Mungu atembee kwenye nyumba yako, ondoa masanamu. Mungu unataka Kristo atembee moyoni mwako, ondoa masanamu. Masanamu ni nini? Kuna masanamu ya moyoni. Vitu tunavyo vipa kipaumbele. Huwezi ukawa na sanamu la pesa, tamaa ya pesa na Mungu na Yesu akakaa humo. Ndio sio? Ndio sio?
Ndiyo.
Mungu anasema nitakuwa na ninyi pale mtakapokuwa mmeondosha masanamu yale yanaonekana na yale ya kwenye fikra.
Ndiyo.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hem, tusogee ili kusudi tuweze kumaliza. Mstari wa 17 anasema kwa hiyo anataka kutuambia kwamba nini? Ili kusudi aweze kuwa pamoja nasi, aweze kutusikia katika maombi yetu, aweze kutukinga na magonjwa na laana za kwenye familia na nini, awe Mungu wetu, awe sehemu yetu, awe mlinzi wetu, awe mlishaji wetu, awe mchungaji wetu, awe mwalimu wetu, awe mtetezi wetu. Lazima tusafishe hivyo vitu vingine akae. Lazima vikibaki mimi naondoka. Leo hii kuna familia zimejawa na mikasa, zimejawa na milaana laana. Katika Yesu Kristo hakuna laana. Wewe mwambie shetani hajawahi kufa. Yupo. Ni pale tunapomweka Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni, mpingeni shetani atakimbia.
Amina.
Usipompinga yupo.
Ndiyo.
Wewe mwambie kuna shetani anaweza kawepo alafu asije na laana zake. Pana atakuja na sukari kidogo ya kudanganya danganya na kudanganya danganya na mali za uongo na nini, lakini kwa sehemu kubwa atakuwa anakuja kukumaliza.
Ndiyo. Amina.
Ndio. Hem tusogee tumalize. Some mstari ule wa 17 anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba yenu nanyi mtakuwa kwangu wana wa kiume na wa kike. Mungu anapokea mwanamke na mwanaume kwa pamoja. Hapokei shoga, hajasema nami nitawakaribisha watoto wa kiume na wa kike na mashoga ambao hawana upande. Hapana. Ama transgender.
Wale aliomba wanaume atawapokea kama wanaume, aliomba wanawake atawapokea kama wanawake. Anasema lakini ni pale tu mtakapokuwa mmefanya nini? Mjitenge mkatengwe nao. Mstari mmoja mzuri sana, ondokeni kati yao mkatengwe nao.
Amina.
Mungu anasema, naomba ieleweke vizuri, watu wakati mwingine wanashindwa kuelewa. Ukisoma katika kitabu cha takuwa ni Yohana 17:15 anasema hivi. Yohana 17:15 anasema Mungu anasema siwaombei mtoke duniani. Alipokuwa anawaacha wanafunzi wake, anakuacha mimi na wewe kwenda mbinguni katika mwili wake. Anasema bali uwalinde na yule mwovu. Kwa maana nyingine Mungu hajatuzuia tusikae na watu, tusipeane mipaka na mashona na hata mashoga. Kama aliko jirani yako usiende ukavunja ukuta wake. Hata mchawi mwache. Anasema sijawaombea watoke. Anaposema mtengwe nao, mtengwe nao katika nia. Mtengwe nao katika ibada, msishirikiane nao, wasiwafundishe vitu, lakini kijiografia mtakaa nao. Lakini hamna ushirika.
Ndiyo.
Ni kama Ibrahim alikuwa anakaa katikati ya Wakanani, alikuwa hashirikiana nao katika ibada za sanamu za Wakanani.
Amina.
Lutu ndo alikosea akaanza kushirikiana na wao, akaozeana na mashoga wa wapi? Wa Sodoma na Gomora. Mwanzo 19.
Amina.
Kwa hiyo Mungu hamaanishi kwamba tutengwe nao. Kuna watu wanakuambia anaenda anachukuliwa kwao, harudishwi, anaenda anakaa huko si kwenye nyumba za masista si nini, nyumbani haonekani tena. Anawasaidia nini kiroho? Kuna imani nyingine labda haziko Tanzania, unakuta watu wanatoka kabisa wanaishi kwenye milima yao peke yao. Hapana, Mungu anasema tukae katikati yao, tuwe nuru, tuwe chumvi, lakini tusibadilishwe kuwa na ladha tukapoteza ladha yetu ya chumvi.
Amina.
Tusikae kwenye giza tukawa giza, tukae kwenye giza tuwe nuru.
Amina.
Manake hatuko pamoja lakini tuko pamoja vile vile.
Ndiyo.
Nani kwa pamoja nami? Mstari ule wa 18 wa kufungia anasema nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wana wa kiume na wa kike, asema Bwana Mungu Mwenyezi. Mungu anatuambia yuko tayari kutuzaa. Yuko tayari kutembea pamoja nasi.
Amina.
Yuko tayari kusikia maombi yetu. Yuko tayari kubeba fadhaa zetu na tabu zetu, tunazo njaa zetu na masikitiko yetu na furaha zetu vile vile. Yuko tayari kutembelea ndani ya sherehe zetu, hata ndani ya harusi zetu. Leo harusi nyingi sasa hivi zina mashoga, zina watu wanaoimba nyimbo za uchafu. Mungu anakuwa hayumo katikati yao. Yuko tayari kutembelea hata katika kanisa. Leo hii ndani ya makanisa kumejaa nini? Kumejaa dunia, kumejaa siasa. Mungu awabariki sana, tutakuwa tumeshapa. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya mlango wa 6 tuliomaliza, masomo matatu tuliyosoma humu. Ilikuwa ni kwa neema zako Mungu. Tunaomba utuongoze tunapoendelea katika huduma na katika familia na miji yetu. Jina lako litukuzwe Baba ajabu. Tunaamini na kupokea yote. Amen.